Ukifuatilia tabia ya simba, akija mahali kwenye nyika hakuna wanyama haoni, huwa anaitoa sauti yake. Akiunguruma, wanyama walioko mashimoni kwenye vichaka ambao hawaonekani, wakiisikia sauti ya simba wanaanza kuhangaika. Mahangaiko ya kutafuta kujificha, kumbe walikokuwa ndio salama. Anawaona, anawakamata, anawala. Kwa hiyo anaitumia sauti yake ili kuwatisha wanyama wajue yupo. Na akiunguruma wanyama wanatoka kwenye usalama, wanakuja mahali peupe. Anawakamata na wala. Ndipo maandiko anasema shetani kama simba ungurumaye. Kazi ya shetani huwa ni kuleta makwazo. Kazi ya shetani huwa ni kuleta vitisho. Kazi ya shetani huwa ni kuihangaisha nafsi. Unapohama ukakubali yale aliyokuletea, unatoka kwenye nguvu ya Mungu. Shetani anakumiliki kama anavyotaka. Uchungu haujawahi kumwacha mtu salama. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia nipungie mkono namna hii. Ninarudia tena, uchungu, hasira. Na mahali fulani niliwahi kufundishwa, imalizie kwa mfano huu kabla sijaingiza kwenye maombi. Na mahali na nimewahi kulishuhudia mara nyingi, hata hapa nadhani nimewahi kuwashuhudia wale watu ambao walitamani kunibeba ili wanipeleke kwa mganga, na walifanya. Na waliponipeleka, mganga akawauliza, nani mmemleta? Huyu hamwezi. Ndio ilikuwa sentensi ya kwanza. Akasema mkitaka muweze huyu lazima muudhi. Akikasirika mtamtupia hizo dawa, lakini asipokasirika mwezi. Mganga anawaambia asipokasirika hamwezi, lakini akikasirika ndio mnaweza kumtupia hizo dawa. Na walichukua dawa na walikuja nazo na walijenga mazingira, tukalazimika kuwa na kikao cha aina fulani. Ilikuwa kiongozi wao. Wameingia kwenye kikao utazani ni watu, lakini kumbe wameingia kwenye kikao ni wachawi. Wameingia kwenye kikao utazani watu, ukiwatazama na suti zao na vitambi vyao, kwa maana ya elimu ni watu, lakini hata elimu za kiroho walikuwa ni wagumu. Mimi naingia najua niko na Wakristo wenzangu, naingia najua niko na watendakazi wenzangu, lakini kumbe wenzangu kwenye ulimwengu wa roho wameshika manati. Nijichanganye wanipige jiwe. Na tulipoanza tukikao, aliinuka mmoja, alinitukana vizuri. Kuna watu wanajua kutukana, maneno magumu mazito yakapiga sikio. Leo nikajiuliza, huyu mzee na elimu yake, halafu nilichoongea ni kitu cha maana cha hekima kabisa. Katikati ya kile cha hekima, yeye aliinuka akanitukana akanivuruga. Huko ndani nikasikia sauti, usikasirike. Na mimi nimezoea kutii. Nilipoinuka nikawaambia, najua mnataka nikasike niwaache, lakini mimi ndiye kiongozi wenu. Nikamgeukia yule mzee nikamwambia, mzee sikiliza, usirudie tena kuninyoshea kidole. Utakaporudia nitanyosha changu cha mamlaka, halafu uone kwako na kwa familia yako nzima. Sasa kwa sababu mchawi anajua ninachosema, hata walichoonywa alikuwa anajua, mimi nilikuwa sijui, lakini ninapomwambia kumbe ni katika mwili na katika roho. Nikaambia marufuku, usirudie tena. Akashusha mikono chini, hakuongea tena. Baada ya siku kadhaa naomba na binti mwingine, ndipo yakalipuka hayo maroho, yakatoa siri zote pamoja na kile kikao. Nikacheka, nikamshangaa Mungu sana. Na ndio maana nikisimama kwako sikuambii vitu ambavyo nimesimuliwa, nakwambia vitu ambavyo navijua ambavyo Mungu amenitendea. Ninakwambia vitu ambavyo naelewa. Unapigwa vita, unasemwa vibaya, unaumizwa, usije ukafikiri kwa bahati mbaya. Shetani anakujua kwamba ni wa rohoni, anajua kwamba ni muombaji, anajua, lakini makwazo yanakuja kwa makusudi, kwa sababu shetani anajua msimamo wako katika roho. Na wengi wameteguliwa hapo. Epigwa maneno unasema hajajua huyu, hajanielewa, alafu unaanza kujibizana naye. Hujaelewa kwamba hata maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Enda fuatilia, ni maandiko yanakuambia hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Inapanda hasira, haijalishi umeambiwa nini, lakini vita yako si ya kibinadamu, vita yako ni ya Mungu mwenyewe. Inapanda kwa sababu shetani anajua ulichobeba. Inapanda kwa sababu shetani anajua mahali unakokwenda. Na jioni ya leo ninatamani uelewe. Gideon alifika mahali akasema ole wangu, akatubu. Na mara alipotubu tu Akaanza kuisikia sauti ya Mungu. Ndipo Mungu akamtuma sasa, nenda kashughulike kwanza na madhabahu za baba yako. Akamaliza, andaa jeshi kawapiga Wamidiani. Mtoto wa mganga wa kienyeji ndiye aliyekomboa taifa la Israeli. Kwenye uwanja wa mganga wa kienyeji ndipo kulisimikwa madhabahu ya wokovu na ukombozi kwa ajili ya taifa la Israeli. Nikizungumza na wewe, sizungumzi kwa habari ya utakatifu wako. Nazungumza nikijua kwa namna iwayo bado Mungu ana makusudi na wewe. Sio kama nazungumza na watu wanaonielewa. Narudia tena, sio kama nazungumza na watu wanaonielewa. Nasema sisimame hapa nikasema nayo kwa sababu ya utakatifu wako, lakini nasema nayo nikijua ya kwamba wewe ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai, na Mungu anakujua. Pamoja na kwamba hata ninapoongea unaanza kujikagua, habari ya nyumbani kwenu, habari ya maisha yako, habari ya vita ilivyopita, unaitazama na ardhi ya nyumbani, unaona kama hakuna kitu kinachofaa. Lakini jioni ya leo nasema na wewe, nimesoma habari za mtoto aliyekuwa ni mtoto wa mganga wa kienyeji, ambaye Mungu anapokuja ili kuisikia toba ya Israeli, nyumbani kwao iko madhabahu ambayo kwa ajili yake Mungu aliwaacha Israeli. Lakini Mungu aliporudi alikuja pale ili apate kuikomboa Israeli. Hata kwako inawezekana jioni ya leo usikie maneno haya ya kwamba hata kwako inawezekana. Mungu hatazami walio na nguvu, narudia tena, lakini alikuja kwa ajili ya wanyonge ili waketishe pamoja na wenye nguvu. Inawezekana kwako kutenda mambo makubwa ambayo mpaka watu watashangaa. Inawezekana kwako ikatokea miujiza mikubwa ambayo hata wale unaodhani wenye nguvu wakakushangaa. Ninasema inawezekana kwako hata hao unaowaogopa leo wakakuogopa wewe kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Bado liko tumaini kwenye maisha yako ambaye hakuna mwanadamu wala mapepo wala kuzimu wanaweza kuzuilia ikiwa Mungu yuko pamoja nawe. Na mimi ni maombi yangu tena jioni ya leo, Mungu akukumbuke.